Naitwa Daktari Steven Isaac Mwakakumilo, ni mtumishi wa Benki Kuu Tawi la Mbeya, lakini ndio mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi, nikiwakilisha mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu zangu, mimi nikupongeze sana kaka Chali. Mheshimiwa DC mstaafu, tulikuwa tunakutana kwenye vikao vya halmashauri ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya. Na mimi nimekuja hapa kwa heshima yake. Hakuna hata siku moja alikosa kwenye kikao. Hakuna siku moja alichangia hoja za ovyo. Umekuwa mwalimu wetu. Kakaangu Chali, uliondoka. Ulikuja hapa kama kiongozi, ulikuja kama mtawala. Ungekuja mtawala, usingemwona mtu yoyote anakuja kuaga. Kwa sababu unatuchonganisha wana Rungwe, tungegombana. Lakini kwa sababu uliteuliwa kama kiongozi, ulituunganisha pamoja tukawa timu moja. Leo unaondoka, Rungwe iko salama. Ndugu zangu mnaobaki ambao kwa karibu mko nasaidiana na Mheshimiwa DC, nafikiri ni somo la kujifunza kwa Mr. Chali anapoondoka. Ameacha Rungwe iko salama, iendelee kuwa salama. Ni imani yangu DC aliyekuja atakuwa kiongozi na si mtawala kama ulivyokuwa. Miaka yako yote ya uongozi wako uliokaa, Rungwe ilikuwa salama, Rungwe ilikuwa kimya. Lakini nafasi hii ndugu zanguni, ukaitumia kwa balozi kwa wanarungwe, kuiendeleza wilaya yako, sehemu yako, wakati unafanya shughuli zako za kijamii. Ndugu zangu, nafasi ya Chali tunamsifia, iwe fursa kwetu kujirekebisha na kujitunza, kutengeneza maisha mapya kwa ajili ya kutengeneza Rungwe iliyopotea kwenye uso, kwenye ramani ya Kitanzania. Na kweli Mr. Sonora amesema, mimi ni mjumbe wa NEC, tunapata changamoto kubwa. Mbeya imebaki sasa kama haina msemaji, kwa sababu muda wote tunapigana vita, tunagombana, muda wote kupanga makundi yasiyokuwa na tija kwa mkoa wetu na wilaya yetu. Tujiulize, tumepotea wapi? Rungwe ndio wilaya pekee katika Tanzania ambayo Abanyakyusa kuti tukijijija kaka Mwisa kalio tukijijija, yani kwa unaitamani unaimezea mate kwa ardhi yake iliyo nzuri, imesomesha watoto wake vizuri, akili yake nzuri, lakini utafikiri tunakwenda kunyongwa, tumefunikwa vitambaa usoni, hatujitambui. Watu wote wenye fikra chanya ndani ya mkoa wa Mbeya hatuwataki. Ndipo wametumia fursa makabila mengine kuwekeza ndani ya mkoa wa Mbeya kutugombanisha. Tumekubali. Leo mkoa wa Mbeya ndio mikoa ya mikakati kwa makabila mengine kuhakikisha Mbeya tunavurugana. Tumekubali. Moja ya ajenda kubwa ni kutumia kila aina ya hela kununua watu ambao hawa ovyo, ambao hawafai katika jamii. Leo ndugu Chali unapoondoka, tuna nafasi ya kujirekebisha na kujifunza. Kama hatujatumia fursa hii aliyoishi na sisi Mr. Chali ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya wilaya ya Rungwe, Mbeya hii. Unapozungumza mkoa wa Mbeya unazungumza Rungwe, ndio kinara cha wilaya zote. Lakini unapozungumza mkoa wa Mbeya unazungumza ndio kinara, ndio mkoa mkakati kwa mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Mwaka 2017 tulifika Dodoma, ndugu mgeni rasmi. Mimi nilikuwa mkorofi, nikajiuliza, nikawaita waneki wa mkoa wa Iringa, wa mkoa wa Njombe, wa Songwe, wa Katavi, wa Rukwa na mimi wa Mbeya, kwa mikoa saba. Tukajiuliza tuna kitu gani cha kujivunia wana nyanda za juu kusini. Abanyakyusa kutofinyira opinyira kasaka kaki. Tuna kitu gani? Leo hiyo akituuliza ajenda yetu ni nini kama mikoa ya nyanda za juu kusini, ikaonekana hatuna ajenda. Lakini wenzetu waliposikia wamekuwa Ruvuma na Mtwara na Lindi wakaja, Mneki usituache na sisi tunategemea nguvu za Mbeya. Lakini Mbeya Haipo. Baba Askofu, tuombee mkoa wa Mbeya. Tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini nafikiri ndio mwanzo, kwa sababu tumejifunza na kila mtu analalamika kwa nini Mbeya tuko hivi. Tuna safari ndefu, lakini safari yetu Mzee Chanya ameitengeneza nafasi. Leo tunakazana kujenga shule, hazitakuwa na maana kama watoto wetu hatuwapeleki katika maadili mema. Haki yetu iko wapi? Haki tunayo sisi, na dhambi tumeitengeneza sisi wana Mbeya, na kuiacha dhambi tunayo sisi wana Mbeya. Kwa hiyo mimi ndugu mgeni rasmi, nikuombe kama kiongozi wetu ndani ya wilaya Rungwe, utufanye tuwe moja, usije ukajiingiza kwenye biashara za utawala, usije ukajiingiza kwenye biashara za kupanga makundi kwamba huyu sio rafiki yangu ni adui, na unatumika kwa kutumika. Maana makundi mara nyingi yanakuja kwa kutumika, sio kwako, yanatoka moyoni. Mwalimu Nyerere alisema mtu mwenye akili timamu akakwambia jambo la kijinga na anajua ni jambo la kijinga, ukalikubali, atakudharau kwa gharama yote inastahili. Asante sana.